Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Sabarheri wanafunzi watahiniwa wa darasa la 8. Na katika kipindi cha leo tutaweza kuangalia kuhusu kusikiliza na kuongea, hasa Mamkizi Na Tasfida. Mamkizi, kuhusu mamkizi na tasfida au mamkuzi na tasfida. Mamkuzi na tasfida. Mamkuzi au mamkuzi ni tofauti na maagano. Maagano, mfano wa maagano na maagano. Maagano hutumika kumwaga mtu. Kwa mfano, baada ya maagano na hiyo umesoma zaidi na maagano na alamsiki na ambayo jibiwa binuru, unamwaga, si unamwamkua, unamwaga mtu. Na maagano mengine na kwa heri, najibu ya kuonana. Na maagano mengine ambayo hutumika bila matarajio ya kumwona mtu hivi karibuni. Na buriani. Na wanafunzi mabingwa hao. Buriani ambayo jibu lake ni buriani dawa. Buriani dawa. Alala, unaona jibu lake ni jaala. Unamwaga mtu anapoenda kulala. Lala unaona mwenzangu, hata kwa mimi jaala au majaliwa. Unaporudi kwenye maamkizi au kwenye salamu, maamkizi hutofautiana kulingana na wakati na vile vile kulingana na elimu ama umri. Unapoangalia maamkizi, kuna maamkizi ya asubuhi peke yake, kuna maamkizi ya asubuhi peke yake ambayo ziyatumia jioni, ni ya asubuhi ama ya riaba. Kama gani haya? Na mtajie baadhi ya maamkizi ya asubuhi. Na kuna sabarheri. Naam, sabarheri wanafunzi, utajibu vipi? Harheri ama sabanuri. Hii ni asubuhi. Salamu nyingine, na wengine tabasamu, sababu wanajua mwalimu wao vile vile huitwa hivyo, mwalimu Chewa. Vile Chewa ni salamu ya asubuhi. Vile vile ujibiwa Chewa, hapo ni salamu ya asubuhi. Kuna salamu ambazo hutumika jioni pekee, jioni wakati wa magharibi, wakati wa machweo. Salamu ya jioni kama vile na masaheri. Masaheri wanafunzi majibu harheri ama sabanuri. Kuna salamu ya wakati wowote kama vile wakati wowote zitaje na wabaje, majibu sina la kuamba. Je, la utu? Majibu sina la utu. Yana mwanafunzi mkuu, yani ni bingwa wewe. Kuna salamu ya watoto kwa watoto pekee, itaje hii. Nani bingwa? Naam, mtaje hii. Naam, Amani. Naam, Chechei. Chechei jibu ni ewa. Hii ni ya watoto kwa watoto. Kuna salamu ya watoto kwa wakuu, kabla kupata mwanafunzi na mwamkia mwalimu, mwanafunzi na mwamkia mzazi. Hiyo ni salamu gani? Na shikamoo, jibu ni marahaba. Shikamoo babu, marahaba mjukuu. Hebu tuangalie asa tasfida, kwa sababu tasfida vilivyo tumiwa kama tamadhari ya lugha. Chagua sentensi iliyotumia tasfida. Tukwa tasfida ni nini? Tasfida ni maneno ya adabu na heshima, si neno nzito tu, ni maneno ya adabu na heshima. Kwa tofauti ya tafsida na mlisoma darasa la 6 nemsi, maneno ya adabu na heshima.
Kama vile kuna neno la adabu la kutaka kupishwa mahali na simile. Simile mpishe mwenye mzigo. Simile ni neno la adabu. Kwa neno la adabu inatumika kutanguliza maneno yasiyoleta hali ya hadhi, maneno yanoshusha mtu hadhi. Maana inaonyesha kama vile matusi, lakini si matusi hasa. Na gani hiyo? Ya na mashakumu. Mashakumu si matusi. Lazima wanafunzi muwe uyoga unaota kwenye mavi. Unaposema lazima uwe uyoga unaoza kwenye mavi, nashuka neno mavi nashusha hadhi. Lazima kusema ashakum si matusi. Lazima wanafunzi wa darasa la 8 muwe uyoga unaota kwenye mavi. Lazima muwe wanafunzi wanavumilia changamoto ili waweze kunawiri na kuwa wanafunzi wema. Kwa hiyo tasfia ni maneno ya adabu na heshima, kama vile tabawali, baada kusema kukojoa. Nasema nienda kukojoa. Sema nienda kutabawali. Baada kusema mama ni ana mimba, unasema mama ni mjamzito. Hii ni tasfida. Na kusema baada kusema alienda choo, alienda wapi? Alienda msalani. Nasema naenda kumsalimu mjomba, ambayo si jina halisi, ni msalani. Kwa hivyo unapoangalia tasfida ni tasfida ni maneno yote unayofahamu ya adabu na heshima. Kwa hapo ambayo kwenye mfano wa sentensi, chagua sentensi iliyotumia tasfida. Unachagua sentensi ambayo imesha kutumia neno moja ambayo inaonyesha adabu na heshima. Asanteni kwa kunipa masikio yenu. Unaweza kutofautisha kati ya legeni na tanuri kama uangalie jina madini. Kwa hivyo ni msamiati inayozingatiwa hasa kwenye msamiati wa mekoni. Leo kuna vitendo kama vile kuna kitendo cha kupika kama vile nyama kwa kuweka juu ya moshi ama kwenye mvuke, nasema ni kubanika. Kuna ile hali ya kupasha chakula moto, unapopika asubuhi kisabeho unakipasha moto, sema ni kukanza. Hii ni vitendo, kukanza. Kwa hiyo natumai tunaweza kuangalia baadhi ya vitendo vya mekoni na vile vile baadhi ya vifaa vya mekoni. Asanteni.